Morning, good afternoon and good evening, my people. Yeah, my people, mi nimekuja tu kuongelelea kuhusu the fight between Mavi Ngumu and DCI Fredrik. Yeah, the fight is getting out of hand. It is becoming a strong fight kwa sababu these people wanachukiana. From the beginning nimeona wanachukiana, wataki kuonana. But me, what I can tell DCI Fred, just take heart, be gentle na mpeleke polepole. By the way, kitu ya kwanza unafaa kurealize huyu mtu ni mzee, is an elderly person. Ukiangalia miaka yake haitoshani na yako, miaka yake imesonga songa, so anaona ni kama the way unamtreat as if unamcontrol, as if unampei heshima, that is na ingine, yani anaona ni kama unambeba kama mtoto wake, ambapo hiyo kitu haitaki. Unaona DCI hataki kubebwa mtoto, anataka yani akuwe yeye at least ndiye anakuambia wacha tufanye hivi na unafanya bila kulalamika. Unaona, kwa sababu anaona yeye ndiye ako na hiyo akili, anajua tukienda hivi tutafika mahali fulani. So that man unampeleka tu polepole, like the way you can treat your father who is maybe more than 70 years and above, the way unaweza mtreat. Unajua huwezi amka tu asubuhi unapigia babako simu unaanza kumgombanisha, you cannot do that, si ndio? Lazima umpeleke polepole polepole, hata kama makosa imefanyika mahali, lazima umweleze, "Daddy, you did this and this and this, na hii haikuwa mzuri." Na sometimes hata wakati ambapo umemtoa makosa hivyo huwa anajam. Hiyo ndio issue na watu wamezeeka, atakasirika hata kama yeye ndiye ako na makosa, anakasirika tu. So that man unafaa kumpeleka polepole, be gentle to him, at least una support points zake, unaona. Na unajua in all this thing sisi ndio tunaenda kulose. Sisi, yeye hata lose chochote, kwa sababu sisi ndio tunataka tupate nani, Charles na Ibrahim. Sasa yeye kwa hii game yote yeye haezi lose. He cannot, yani haendi kulose chochote. Sisi ndio tunaenda kulose. Sasa mpeleke polepole for the sake of those two, kwa sababu penye wako ni kama wanateseka. So we mpeleke polepole for the sake of the two. Na ndio ukishapata the two, hata kumwongelesha vibaya unaweza muongelesha tu. Yes, I understand alikukosea, alikufanyia makosa makubwa sana, but just for the sake that, yani kuwa tu na patience hata kidogo tu yenye imebaki, just for the sake of those two. Unaona, usimpeleke mbio sana na usimgombanishe sana, unaona, usimpe ile hasira. Yes, najua anakosa pia yeye, but just for the sake of those two, just be gentle. Rudisha hasira chini, poesha hasira yako, muulize tu, mpeleke tu polepole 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 polepole, muelewane mkitembea, kaa naye vizuri katika hii safari hii. I think Mungu akisaidia sana, si ati ni safari itaenda hata mwezi mmoja, unaona, ni kitu maybe one week ama 2 weeks, mkimpeleka kwa njia ya usalama, akiwaonyesha. Kwanza imagine this thing inaweza kuwa na advantages mingi kwa sana, kwa sababu atawapeleka mashimo zao zote, unaona, na hata mnaweza realize kuna watu wengi sana huko wako captive na hata wajulikani, but you can just realize kuna watu wengi sana wako in captivity ya hao waganga. So unampeleka polepole polepole polepole, naye pia atafika mahali anafanya nini, ataropokwa ama atafika mahali atawafikisha. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Secondly, this man also, kumbuka ako na powers zingine ndani yake, bado hazikutoka zote, unaona, bado ako controlled somehow. Sasa wakati ambapo pia wewe unamcontrol with your powers na yeye ako controlled na ingine, anakuwa confused, unaona, so anakuwa anachanganyikiwa. So this man, what you should do ni kutake it slow, unaona, patience na kumbembeleza tu somehow, unambembeleza kama mtoto mdogo. Unaona vile unaweza bembeleza mtoto mdogo, that is how it's need, inatakikana kufanyiwa, unaona, kuwa tu na ile patience. Na ukiona ni ngumu sana, wacha basi, wewe usiongee, wacha nani afanye nini, amuongeleshe.
Wacha Pastor Elijah amuongeleshange kwa vitu mingi. Wewe unanyamaza tu, Pastor Elijah anamuongele, wewe unawasindikisha tu, but Pastor Elijah anabaki akifanya nini? Akiwaongelesha. Na hiyo italeta impact na hata itamaliza one week, hata itamaliza 3 days, tutakuwa tumepata Charles na Ibrahim. So my people, that is it. Just continue subscribing, continue sharing and continue liking my videos, and God bless you so much. Bye bye.